Karibu tena. Wagonjwa wengi wanaofika katika hospitali ya Mbagathi hapa jijini Nairobi kusaka huduma za matibabu hawapati dawa walizoandikiwa na daktari. Hali hii inadaiwa kusababishwa na idadi kubwa ya wagonjwa katika hospitali hiyo. Kulingana na msimamizi wa hospitali hiyo ya Pumwani, Geoffrey Mosiria, ambaye pia aliwahi kuwa msimamizi katika hospitali ya Mbagathi, idadi ya wagonjwa wanaofika katika hospitali hiyo ya Mbagathi imeongezeka maradufu. Aidha, amesisitiza kuwa kiwango cha dawa wanachopokea kutoka mamlaka ya kusambaza dawa za hospitali humu nchini KEMSA hakijaongezeka sambamba na wagonjwa, licha ya kuwa ni hospitali ambayo inashughulikia wagonjwa wa aina zote.
Even Mbagathi used to see like per quarter they were seeing around 30,000. Right now it has gone to 90,000. This 90,000, they cannot be served and go out to buy medicine. They will be served with the medicine that was supplied, which was to sustain the hospital for 4 months for that quarter. Now, since the medicine has exhausted from our store because of the growing numbers, we expect to have such shortages. Now it's upon us, the institutions, to give the statistics and also so that the county can make a budget on what can sustain the hospital for the next 4 months or for the next year.